Yawezekana mtaani kwako una sifa kubwa ya uongo. Umekuwa ni muongo uliokubuu, hauwezi kuongea sentensi tatu bila kudanganya sentensi moja. Sasa leo nataka nikupe dili, nataka nikupe mchongo kwamba uongo wako leo unaweza ukabadilisha maisha yako na ukawa mtu mwingine kabisa kupitia uongo ambao umekuwa ukiwadanganya watu mtaani kwako na ukiwadanganya mabinti mbalimbali. Huko Uingereza kuna kitu kimoja ambacho kinafahamika kwa jina la The Biggest Liar Competition. Haya ni mashindano ambayo yanahusisha watu wanaoamini wao ni waongo. Kwa hiyo kama wewe ni muongo, basi unaruhusiwa kwenda kushiriki mashindano haya Uingereza, na ni mashindano ambayo yanafanyika kila mwezi wa 11 ya mwaka, na kwa mara ya kwanza mashindano haya yalianza miaka ya 1800 hadi leo mashindano haya yapo, na idadi kubwa sana ya watu wamekuwa wakishiriki mashindano haya ya uongo, na huwezi amini, kuna watu wanatwaa mataji yao, wanachukua tuzo kwa sababu ya uongo na inabadilisha maisha yao. Lakini mpaka hivi sasa miaka 7 iliyopita, na hii ndio historia ambayo imevunjwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Mickey Narrow. Huyu ndo mtu ambaye inaaminika ni muongo kuliko watu wote duniani. Ina maana mpaka hivi sasa ameshiriki mashindano zaidi ya 7 na mashindano yote amekuwa akidanganya na akishinda, kuingia kwenye historia kwamba yeye ndiye muongo kuliko watu wote duniani. Kwa hiyo hivyo na wewe unaweza ukashiriki mashindano haya ambayo huwa yanafanyika kila mwezi wa 11 ya mwaka pale Uingereza. Maelfu ya watu huwa wanajitokeza kwa ajili ya kushiriki, lakini ndo hivyo, huu ni mwaka wa 7. Bwana Mickey ndiye anayeshinda na kulitwaa taji hilo, na huyu ndiyo muongo kuliko waongo wote duniani. Je, unaamini wewe ni muongo na unaweza wakati fulani ukadanganya mpaka nafsi yako ikakusuta, kweli nimedanganya? Basi nenda kashiriki mashindano haya Uingereza. Usidanganye danganye mabinti za watu mtaani, kumbe uongo wako unaweza ukabadilisha maisha yako na ukawa tajiri mkubwa duniani kupitia kipaji ulichonacho. Sante kwa kusikiliza, sante kwa kutazama.